Yale
Ya kwanza ni jambo ambalo si kawaida yao, lakini pengine walikuwa wanafanya hivyo labda kwenye website zao, maybe YouTube kama taarifa au ripoti. Ni kufanya wanasema evaluation ya nusu msimu wa 25 26 ambao kulikuwa na ajenda zaidi ya mbili tatu, lakini ajenda kuu ilikuwa ni mwendelezo au matokeo ya timu kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi Tanzania bara, si ndio? Msimu wa 25 26, na moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wameviainisha ni kutokana na mwenendo wa timu yao kupata sare zaidi ya kama nne hivi ambazo ni Mbeya City, Simba, Azam, wakatoa na Mtibwa Sukari, si ndio? Ehe, kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kimewashtusha. Wenyewe wanaamini sio kawaida yao na performance ya timu tu. Unaweza ukatoa sare lakini hata ukafungwa, lakini ile flow ya timu inaonyesha kabisa kwamba hii ndio ambavyo inakuaga Yanga, na wanaonesha muda wowote wana uwezo kupata matokeo, lakini ilikuwa kinyume chake na wakakosa matokeo ambayo ni chanya kwenye michezo hiyo minne, na si mbaya kufanya assessment ya timu kwa kila kipindi fulani. Na baada ya hapo wakaridhia kama jopo, uongozi pamoja na benchi la ufundi kuweza kuongeza nguvu kwa aliyekuwa technical director, kwa maana mkurugenzi wa ufundi, lakini vile vile ameshawahi kuwa kocha kwa kukaimu kidogo, alafu alivyoingia Ramovic, Said Ramovic akaja kuwa kocha wake msaidizi. Tija yao ni kutokana na mimi nilivyoona kwa upande wangu, timu ya Yanga haichezi kwenye ubora wake ule ambao umezoeleka.
walivyoanza msimu.
Sio kuanza tu msimu. Yanga inahukumiwa na uwezo wake wa misimu minne iliyopita, ubora wa Nabi, ubora wa Gamondi baadaye kabla hajakosea alivyokuja Said Ramovic, lakini baadaye Hamdi, si ndivyo? Of course Falls alikosea akaingizwa Pedro, lakini baadaye naye Pedro akaonekana kama ameporomoka ubora wake. So ni jambo jema kushtuka mapema, which is watu hawakumbuki. Ukifanya homework yako vizuri Baraka, na wewe mfuatiliaji wa S 500 TV, Yanga katika misimu minne ya mafanikio yao hawajawahi kumaliza raundi ya kwanza bila kufungwa.
Hajawahi kumaliza raundi ya kwanza bila kupoteza.
Never. Yani Pedro ndo kaweka rekodi hiyo.
Hata ile unbeaten ya 40 na ngapi ile?
Wapi? Yef kagonga, Yef umesahau. Yef alifanya ngoo.
Ilikuwa raundi ya kwanza ile.
Akaingia msimu uliofuata ndo alimaliza wa pili hajafungwa, akaenda na ule msimu mwingine ndo akanasa hiyo unbeaten. Nabi aligongwa na Ihefu shehe.
Nakumbuka ilipigwa Mbarali.
Gamondi naye hajagongwa Mbarali. Alafu ukija kwa Gamondi tena baadaye akagongwa mechi mbili. Gamondi aliparaswa na Azam FC na Tabora United ambao
Ilikuwa raundi ya kwanza zile. Kwa hiyo ni mwendelezo.
Oh yes, so huyu ndio ameweka rekodi kuto kupoteza.
Mechi 4 mfululizo.
Sasa shida ni kwamba huyu ana unbeaten ambaye hajaguswa, lakini ana sare.
Anaondoka na sare.
Si kama naeleweka. Ana sare nadhani sasa hii ya tatu kwake. Kwa sababu ile ya Mbeya ile ilikuwa ya Romain Folz.
Okay.
Ile ilikuwa ya Romain Folz. Kwa hiyo ukiangalia wanaona wana Namungo alitoa sare na Azam, ana sare na Simba, lakini vile vile ana sare na Mtibwa Sukari. Hizo ni sare nne. Kwa hiyo ndizo ambazo zimewaumiza Dar es Salaam nini pale Young Africans. So kwangu mimi wameona kuna tija gani? Tija iliyopo ni jinsi ambavyo wakati Yanga inapatwa na misukosuko, wakati Yanga inapatwa na misukosuko ya Gamondi, unakumbuka vizuri kwamba Gamondi baada ya kuzingua timu ilishikwa mara moja na Na huyu Moalin kama caretaker kitoka kama kuwa technical director, sawa.
Alikuja, ndio.
Alafu akaja Ramovic, Moalin akawa kama akaingizwa kwenye benchi la ufundi kama kocha msaidizi. Kwa hiyo anaamini ana uwezo wa kuinusuru Yanga kutoka kwenye wakati mgumu na kuipeleka kwenye eneo sahihi.
Aliweza msimu ule.
Aliweza kuitoa kwa Gamondi, akaishika kwa Ramovic, ikapanchi, ikafanya vyema. Kwa hiyo ameona pengine kuna tija kwanza, 70% ya nyota ambao wako Dar es Salaam Yanga Afrika kuanzia eneo la ulinzi, eneo la midfield anawafahamu. Ondoa Okelo, Damaro, Depu, nani? Asinki ambaye kama wakipona majeraha hawa na ni mzuri kwenye kuiandaa timu kuwa na intensity. Kuna intensity alafu kuna ile issue ya endurance. Kote huko ni kocha mzuri Moalin ni kocha ambaye anaweza kutengeneza wachezaji ambao wakawa na uvumilivu, stability kubwa katika flow yao ya timu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Dar es Salaam Yanga Afrika ambavyo wameviconcede kuona ni factors ambazo zinaweza ikawa mchango mkubwa kwa kocha Pedro. Kumbuka kocha Pedro amehudumu kama kocha wa timu ya taifa. Sawa, kwa hapa Afrika anayo nature kubwa ya Afrika anaifahamu kidogo, lakini ukimtathmini Moalin amehudumu Azam kwa mafanikio walau. Timu ilikuwa na ugumu fulani hivi, akaenda KMC akaifanya timu ikawa ngumu hivi, lakini kwa kipindi ambacho pia alikuwa Dar es Salaam Yanga Afrika, timu ilikuwa ina ugumu na mwendelezo wa kupata nini, kupata matokeo. So nadhani kuna vitu wameconsider, lakini ukiondoa hilo ni mahusiano yaliyopo baina ya Dar es Salaam Yanga Afrika, rais wake kwa maana Mhandisi Hersi Ali nini pale Saidi pamoja na Moalin, kuna connection kwenye hatua moja na hatua nyingine. Yes.
Sawa. Brother Justin Ali Kamwe leo amesikika akijaribu kuizungumzia Yanga Afrika na amezungumza mambo mengi kuhusiana na club. Unahisi anatumia nguvu kubwa sana kujielezea?
No. Wajibu wake au kazi yake ni
Msemo mjini unasema kwamba unajaribu kujitutumua.
Hiyo si anawatania. Wajibu wake kama Ali Shaban Kamwe, yeye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. KPI yake au majukumu yake au wajibu wake ni kuhakikisha anazungumzia taarifa za klabu za Dar es Salaam Yanga Afrika, kulinda na kuithaminisha nembo au brand ya Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini vile vile ni mtu ambaye anaruhusiwa kutetea maslahi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, kujibu hoja ambazo inamlazimu ajibu kwa hoja za kuhusiana na Dar es Salaam nini pale Yanga Afrika. Kwa huo ni wajibu wake. Ukisema anaongea sana, ukisema anafanya press nyingi sana, ukisema anajitutumua, hilo ndio sasa kazi yake ni nini? Unaona mimi hapa kazi yangu mimi ni kutoa maoni kama mchambuzi ambaye umeniuliza, je, hiki unachokiona kiko sawa? Huu ndo wajibu wangu saa hii. Huyu anayefuatilia S500 wajibu wake ni kuona hiki nako kinachokiongea kinashabiana na uhalisia. Kama ni uongo sawa, lakini mimi naangalia pale ambapo naona ina nafasi ya kuizungumzia hiyo nini Dar es Salaam nini pale Yanga Afrika. Yes.
Sawa, ngoja tu.